Kama ukipata nafasi ya kutoa maombi, basi tusiache kuwaombea ndugu zetu ambao wamepata majanga baada ya kuporomoka kwa jengo mojawapo jijini Dar es Salaam pale Kariakoo, na pengine huenda kuna ndugu zetu ambao walikuwa ni Team Russia na wao wamekutwa na madhira haya. Kama kuna wale ambao wamepoteza maisha, Mwenyezi Mungu akaziweke roho zao mahala pema peponi, lakini kama kuna wale ambao pengine wamenusurika, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu akawajalie afya zilizokuwa njema zaidi, warejee katika hali zao za kawaida na ikibidi warejee kwenye majukumu yao ya kawaida ya kila siku, maana wanasema sisi ni watu ambao tunapita hapa duniani. Kwa hiyo kwenye maombi yenu msisahau kuwaombea hao ndugu zetu ambao wamekutwa na madhira hayo. Kwa bahati nzuri sana ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao ninafahamu wanafanya shughuli zao pale Kariakoo. Wengine niliwapigia simu na wakasema wanaendelea vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu kawajalia hawakukutwa na madhira haya. Sasa baada ya kuombea hao ndugu zetu, taarifa ambayo tuko nayo hapa inatoka pale nchini Urusi. Bwana, ukitaka kupigana au kuanzisha ugomvi wa mawe, hakikisha nyumba yako sio ya vioo, maana pale huwa kuna mawili: uumie kwa mawe yanayorushwa au uumizwe na vioo vinavyopasuliwa na mawe yanayorushwa na adui yako. Sasa walichokuwa wanakitafuta watu wa Ukraini wamekipata. Juzi walishambulia maeneo kadhaa ya pale Urusi, hasa pale Belgorod, ambapo huko walipiga miundombinu muhimu ya Urusi, na mbaya zaidi walifanya mashambulizi hadi kwenye makazi ya watu. Kifupi, Ukraini wanafanya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Sasa Urusi usiku wa kuamkia leo Jumapili ya tarehe 17 wamefanya mashambulizi makali sana nchini Ukraini, ambayo yanatajwa kama mashambulizi makubwa zaidi ya kwenye miundombinu ya nishati tangu kuanza kwa operation hiyo mwaka 2022. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara za ulinzi pale Ukraine, Urusi imetekeleza shambulizi kubwa ikilenga mifumo ya nishati kwa Ukraini Jumapili ya leo tarehe 17 mwezi wa 11, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Andrei Sybiha amedai kwamba Urusi ilianzisha moja ya mashambulizi yake makubwa zaidi ya anga dhidi ya nchi hiyo tangu mzozo huo uanze. Naye waziri wa nishati wa Ukraini Bwana German Galushchenko yeye amechapisha bandiko lake katika ukurasa wake wa Facebook akisema namnukuu, shambulio lingine la pamoja kwenye mfumo wa nishati, lakini pia mashambulizi yamefanyika katika mitambo ya kuzalisha na kusambaza umeme nchini kote, ambapo kufuatia kadhia hiyo huduma ya dharura ya Ukraini inayoshughulikia masuala ya umeme imelazimika kukata umeme katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo ili wasiendelee kupata madhara makubwa zaidi. Nayo mamlaka katika mkoa wa Volyn wameripoti uharibifu wa miundombinu ya nishati, wakati katika mkoa wa Poltava pia umekabiliwa na kukatika kwa umeme na wametangaza hali ya dharura. Shirika la maji la mkoa la Rovino lenyewe limeonya wakazi kuhusu uwezekano wa kukatika kwa huduma ya maji kutokana na mashambulizi hayo. Huko Odessa nako pameshuhudiwa kukatika kwa umeme, hali iliyosababisha pia kukatika kwa huduma za maji katika maeneo ya Vinnytsia pamoja na Lviv, huku maafisa wa Kiev wakiripotiwa kwamba uchafu au mabaki ya makombora yalianguka pia katika wilaya kadhaa zilizopo karibu na mji mkuu. Kama kawaida, baada ya kipigo hicho, babu Kaju Bwana Zelensky amekuja na bandiko moja kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, akisema maneno haya yafuatayo: siongezi neno wala kupunguza neno lolote, yote ninayoyasema humu ni ukweli mtupu. Shambulio kubwa la pamoja limelenga mikoa yote ya Ukraine usiku na asubuhi. Magaidi wa Urusi wametumia aina mbalimbali za ndege zisizokuwa na rubani zikiwemo Shahed na pia makombora ya kusafiri ya ballistic na ya angani ya Zircon, Iskander pamoja na Kinzhal. Kwa ujumla takribani makombora 120 na droni 90 zilirushwa. Vikosi vyetu vya ulinzi wa anga viliharibu zaidi ya shabaha 140 za angani. Lengo la adui lilikuwa ni kushambulia miundombinu ya nishati kote Ukraini. Kwa bahati mbaya, baadhi ya vifaa vilipata uharibifu kutokana na vibao vya moja kwa moja na vifusi ambavyo vinaanguka. Huko Mykolaiv, shambulio la ndege isiyo na rubani liliua watu wawili na kuwajeruhi wengine sita, akiwemo watoto wawili. Pole zangu za dhati kwa familia na wapendwa wa wahanga. Hadi sasa baadhi ya maeneo yanabaki bila nguvu ya umeme, lakini nguvu zote muhimu zinafanya kazi ili kupunguza matokeo na kurejesha miundombinu. Tunashukuru vitengo vyetu vyote vya ulinzi wa anga ambavyo vimeshiriki katika kuzima shambulio hili. Vikosi vya makombora ya kuzuia ndege, marubani wetu ambao wanaendesha zile ndege za F-16 na wale wanaoendesha ndege za SU pamoja na MiG, vikundi vya zimamoto, lakini pia na vikundi ambavyo vimekuwa vikiratibu mawasiliano na vitengo vya kivita vinavyotumia masuala ya kielektroniki, vyote vimefanya kazi pamoja Mpangilio namna ambavyo waliweza kuratibu. Ninawashukuru kwa ulinzi wao wa kuaminika. Ifahamike mapema mwaka huu Urusi ilianzisha na kuzidisha mashambulizi yake dhidi ya miundombinu ya kijeshi na nishati pale nchini Ukraine, na mnamo mwezi Aprili waziri wa wizara ya ulinzi ilisema kwamba mashambulizi haya ni kujibu juhudi za Ukraine kulenga vituo vya mafuta vya Urusi, wakisisitiza kwamba shughuli hizo zinalenga maeneo ambayo yanasaidia sekta ya ulinzi ya Ukraine na hayalengi maeneo ya kiraia. Wakati huo huo, Ukraine imekuwa ikifanya mashambulizi mara kwa mara kwenye mitambo ya nishati ndani ya Urusi, ikiwa ni pamoja na vituo vya kuhifadhi mafuta na mitambo ya kusafishia mafuta kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze.
Данный вид работ является особо ответственным, что требует от личного состава высокого профессионализма и умения точного соблюдения требований инструкций эксплуатационно-технической документации.
Mwezi Oktoba, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal yeye alisema kwamba karibu uwezo wote wa kuzalisha umeme wa joto nchini humo umeondolewa na mashambulizi ya masafa marefu ya Urusi, akibainisha kwamba nchi hiyo kwa hivi sasa inatumia nishati mbadala tofauti na ambavyo walikuwa wakiishi hapo awali.
Данный вид работ является большой частью перевооружения всего ракетного соединения на новый ракетный комплекс «Ярс».
Hiki ndicho ambacho kimefanywa na majeshi ya Urusi au serikali ya Urusi pale nchini Ukraine, ambapo Urusi wenyewe kupitia wizara ya mambo ya nje wameweza, kupitia wizara ya ulinzi wamethibitisha kwamba wamefanya mashambulizi haya ambayo yamelenga hizi miundombinu ya kinishati. Moscow yenyewe imethibitisha kwamba imefanya mashambulizi makubwa kwa Ukraine usiku kucha, wakilenga miundombinu muhimu ya nishati na kijeshi pamoja na viwanda. Wizara ya ulinzi ya Urusi imetoa taarifa leo Jumapili wakieleza kwa kina kwamba operesheni hiyo imetumia silaha za masafa marefu ya angani, baharini pamoja na zile ndege zisizokuwa na rubani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi, inasema mashambulizi hayo yalilenga miundombinu muhimu ya nishati ambayo yanasaidia kazi katika maeneo hasa ya viwandani pamoja na sekta ya ulinzi pale nchini Ukraine, mitambo ambayo inazalisha zana za kijeshi. Haya ndiyo yalikuwa malengo na malengo yote yamefikiwa. Hapo awali vyombo vya habari vya Ukraine na maafisa walikuwa na ripoti kwamba wimbi la mashambulizi kwenye maeneo mbalimbali lilisababisha kampuni ya kitaifa ya umeme kulazimishwa kukatika kwa umeme kwa dharura. Kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, kama ambavyo nimewaambia, amezungumza kwamba takribani makombora 120 pamoja na zile hypersonic na droni 90 zote hizo zilirushwa. Huko Nikolaev, maafisa wa eneo hilo wameripoti vifo viwili na majeruhi 6, uharibifu wa miundombinu kama ambavyo nimesema kwenye mkoa wa Volyn, na umesababisha kukatika kwa umeme katika mkoa wa Poltava, lakini pia maeneo mengine nako huko hali imekuwa ni mbaya, hasa maeneo ya kule Odessa. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andrei Sybiha, tumewaambia, amezungumza akasema shambulizi hili ni shambulizi la hatari zaidi na ni shambulizi ambalo linaionyesha kwamba Moscow imejibu kile ambacho wamekuwa kikifanya watu wa Ukraine. Na anasema jibu la kweli la Moscow kwa wale wote waliompigia simu na kumtembelea Rais Vladimir Putin hivi karibuni. Yaani hiki ambacho kinazungumzwa na bwana waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andrei Sybiha ni upumbavu mtupu. Yaani anasema ile simu ambayo Olaf Scholz wa kansela wa Ujerumani aliyozungumza na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin ilikuwa ni simu ambayo walikuwa wanakubaliana kwamba Urusi ifanye mashambulizi katika taifa la Ukraine. This man are crazy. Mashambulizi hapa awali yalikuwa yametulia kidogo, ambapo Urusi yenyewe ilikuwa imejizuia kidogo kufanya mashambulizi kule nchini Ukraine, lakini mara baada ya mashambulizi ambao wamekuwa yakiwachokoza Warusi, wameamua kuwaonesha show kazi kazi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la mapambano. Ndugu zangu familia, tuendelee pia kuwaombea ndugu zetu ambao wanakutana na madhira pale jijini Dar es Salaam Kariakoo, baada ya jengo hilo lenye ghorofa takribani 5 kuanguka na kuangukia watu wengi zaidi ambao wamefukiwa chini ya kifusi, ambapo hadi ripoti zinatufikia ni kwamba bado watu wengine wanaendelea kuokolewa huko, lakini hii haituzuii sisi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea duniani, lakini pia haiachi ile maana halisi ya sisi kuendelea kuombea ndugu jamaa na marafiki katika maeneo hayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.